Katibu katika Wizara ya Elimu Professa Julius Bitok amewahakikishia wananchi kwamba mitihani ya kitaifa ya mwaka huu itaendelea kama ilivyopangwa. Hii ni kufuatia wasiwasi kuhusiana na changamoto za ufadhili.
Akizungumza jijini Nairobi, Bitok alidhibitisha kuwa serikali imepata ufadhili wa mitihani ya KPSEA, KILEA na KCSE.
Baada ya majuma kadhaa ya wasiwasi kuhusiana na ufadhili wa mitihani ya kitaifa, katibu katika Wizara ya Elimu Professa Julius Bitok amehakikishia taifa kuwa maandalizi yote ya mtihani ya mwaka huu yapo shwari.
We want to wish all our learners all the best. Let us prepare. There's no cause of alarm. The government has been able to provide the resources required for the deployment of these exams, and all learners will be expected to write these exams.
Bitok alidhibitisha kuwa serikali imepata ufadhili kamili wa mitihani hiyo ambayo ni KPSEA, KILEA na KCSE.
With the assistance of the Education Committee of the National Assembly, we have been able to secure the resources required to ensure that exams will be seamless.
Tangazo lake linajiri huku nchi ikijiandaa kwa mabadiliko makubwa ya mitihani chini ya mfumo mpya wa elimu wa umilisi CBE.
I also want to assure the country that we have put in measures to ensure that all our grade 9 learners are able to transition smoothly from junior school to senior school. We have 1.2 learners who are going to join senior school.
Bitok aliyesema hayo wakati wa uzinduzi wa kituo cha kutathmini ubora wa elimu. Kituo hicho ambacho kipo katika jumba jipya la mitihani mtaani South C kitatoa mafunzo kuhusu mfumo wa kidijitali na usaidizi kwa watafiti. Ben Chumba, Darubini.